Tunashukuru Baba kwa ajili ya uzima. Tunashukuru Baba kwa afya njema katika miili yetu. Tunashukuru kwa kila kitu ambacho Baba umetupa. Mungu, tunapoenda kushirikiana na neno lako, tufungulie masikio yetu ya ndani ya kiroho ili tukaweze kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha John chapter number 8 verse 12. John chapter number 8 verse 12. Tufungue John chapter 8 verse 8. I mean John chapter 8 verse 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Nitarudia, John chapter 8 verse 12. Basi Yesu akawaambia tena akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ni wakati ambapo Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake na wale watu ambao walikuwa wanafuata kusikiliza mafundisho yake. Ilifikia wakati Yesu akawa katika kanisa ama hekalu, akawa anafundisha watu katika ile sinagogi akisema yeye Yesu ndiyo nuru ya ulimwengu. Yeyote anayemfuata hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Leo hii Yesu anaongea na sisi, anatuambia wacha niombe tena, wacha nisome tena. Leo hii Yesu anatuambia sisi kuwa basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yesu anaongea na sisi. Yesu anaongea na mimi kama Chimera. Yesu anaongea na wewe kama Joshua. Leo Yesu anaongea na wewe dada Mary. Anakwambia yeyote anayemfuata Yesu hatatembea gizani kamwe. Inaweza kuwa uko katika giza lakini we huoni. Yaani we unaona tu macho yako ya kimwili kuwa wewe huenda yenye unayafanya kivyako, unaona uko katika hali ya sawa, lakini Yesu anakwambia kama huna Yesu ndani yako, Yesu anakwambia hivi, uko katika giza. Na kutoka katika hilo giza ni kumfuata Yesu, kwa sababu Yesu anasema yeye ndiyo nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo ndiyo nuru ya ulimwengu. Si eti udanganywe na watu uambiwe njoo nikusafishie nyota yako. Hakuna mtu mwenye ambaye anasafisha nyota isipokuwa Yesu tu peke yake, kwa sababu Yesu alisema yeye ndiyo nuru ya ulimwengu. Yesu peke yake, si kwenda kwa waganga ama kwenda kwa watu wanaofanya kinyume na neno la Mungu wakakwambia njoo nikusafishie nyota. Ambaye anasafisha maisha yako, ambaye anasafisha nyota yako ni Yesu Kristo tu. Ndio maana akawaambia wale wanafunzi wake na wale ambao walikuwa wamemfuata katika ile hekalu kuwa mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Je, kama huna Yesu, huoni kama uko kwa giza?
Katika biashara yako ukiona yani unaona tu ni giza, ni kwa sababu hujamwalika Yesu katika hiyo biashara yako. Inafikia wakati pako unasema mi sioni nikiendelea. Yaani ile kusema huoni ukiendelea ni kuwa uko katika giza la kuwa huoni ukiendelea. Lakini ukimwita Yesu katika hiyo biashara yako, Yesu ndio nuru ya ulimwengu. Utaona yani yale ambayo hata ulikuwa hujayaona, kwa sababu mahali kukiingia nuru, watu watatambua tu pale kuna nuru pale, yani watu wataona, kwa sababu huenda kuna mahadui wamejaribu kupaka wamejaribu kuwekelea giza katika biashara yako. Kunao watu wanaweza kuweka giza tu kupitia hata kwa midomo yao, wakasema mnamwona fulani, mnamwona, yani wanajaribu kuweka giza katika maisha yako, katika biashara yako, katika kazi zako. Lakini wewe ukisimama na Yesu, Yesu anasema hivi, yeye Yesu ndiyo nuru ya ulimwengu. Je, utasikiza hao watu venye wanasema ama utafuata andiko? Hii tu huwaga ninasema Biblia it's the memorandum of understanding between us and God, between us and our Lord Jesus Christ. Now, je, wewe utasikiza Biblia venye inasema ama utasikia masengenyo ya watu? Biblia inatuambia hivi, Yesu Kristo ndiyo nuru ya ulimwengu. Hata ukiona mtu anakuongelea vibaya, anajaribu kuweka jina yako kwenye giza, lakini ukiwa ndani ya Yesu yani pale mahali amekuweka kwa giza kutakuwa na nuru. Kwa sababu gani? Wewe si wewe, ni yule mwenye ako ndani yako, yule Yesu Kristo. Sasa basi, ukimkubali Yesu Kristo utatembea katika nuru, na hata watu wajaribu yani hata uone kushindwa. You know, you can be in a state of like uko katika ugonjwa mpaka unaona hii ugonjwa, yani uko kwa giza yenye unaona hauponi, yani unaona tu hapa hapana, hilo ni giza. Je, umemwalika Yesu? Mwalike Yesu, mkubali Yesu katika hizo hali zako zenye unaziona kuwa ni kama ni giza, huoni ukitoboa, yaani huoni ukienda mahali popote. Giza inaweza kuwa hata kwa ndoa yako kuna giza, meaning hamuelewani, kila siku mafarakano, kila siku hakuna, mkicheka mnacheka dakika moja, the rest of the time kila mtu amekunjana sura ya mwenzake. Ushamwalika Yesu? Unaweza kuwa uko katika ile kazi yako, lakini sasa ile maneno unaongelewa kule kazini, wewe badala ya kusikiza Yesu anachosema, wewe unaanza kusikiza hao watu wanavyosema. Biblia inakwambia hivi, yeye Yesu ni nuru ya ulimwengu, na yeyote, wacha nisome. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Unamfuata nani? Jiulize, ni nani unamfuata? Je, ni wale matabibu ndio unawafuata wanakudanganya, wanakwambia wanakusafishia nyota ama wanakusafishia maisha yako ya ng'are ama namna gani? Kwa sababu Yesu Kristo tu peke yake ndiyo nuru ya ulimwengu. So ukiona unafuata vitu ama ukiona unafuata mtu kama mtu kama mimi ama mwingine mtu, unakosea. Mfuate Yesu Kristo peke yake, kwa sababu Yesu anasema yeye Yesu ndiyo nuru ya ulimwengu, na yeyote anayemfuata huyo Yesu hatatembea gizani tena, hatatembea gizani kamwe. Yani the rest of your life, as long as unamfuata Yesu hautatembea gizani. Article 2, bali atakuwa na nuru ya uzima. Chochote ambacho kiko katika giza ni kama kimekufa, kwa sababu huoni kikiendelea, huoni kikienda mahali popote, kwa sababu unaweza kuwa uko katika biashara unasema sasa hii biashara yangu itakuwaje? Sasa kutaendaje? Hii afadhali nifunge. Sasa kufunga ni kuwa umeua hiyo biashara. Unaweza kuwa uko katika magonjwa, unajiona kuwa sasa hii itakuwaje? What next? Next ni kukufa. Ndugu, mwalike Yesu. Yeye peke yake ndiyo nuru ya ulimwengu. Yeye Yesu peke yake. Article 2 inasema bali atakuwa na nuru ya uzima. Ukimkubali Yesu katika hayo magonjwa yenye uko nayo, utakuwa na nuru ya uzima. Nuru ni mwangaza, light. Utakuwa na nuru ya uzima katika hiyo biashara yenye unaiona inakwama, unaona kama ni kurogwa ama ni kufanya nini. Wacha nikwambie, Yesu akiingia, ukimwalika Yesu katika hiyo biashara yako, itang'ara tena, itang'aa. Na kung'aa kwake si eti utakaa tu hivi hapo uone hakuna faida, uone hakuna nini. Hapana, utakuwa na mafanikio katika hiyo biashara yako. Namba 2, katika hiyo kazi unaona tu hapa hii ni kama hii kazi inaelekea kuisha, yaani uko katika giza, hujui. Mwalike Yesu. Hata kabla hiyo kazi haijaisha, kuna contract nyingine unatakana kusign mahali popote, as long as uko na Yesu ndani yako. Hizo kazi utakuwa wewe ndo unazihepa, unachagua ni gani ambayo ina mshahara mzuri. Number 3, katika hilo giza la ukosefu wa kazi, hujamwita Yesu. Biblia inasema hajaona mwenye haki akilala njaa wala watoto wake wakiaibika. Katika hiyo situation yenye uko nayo, ukosefu wa kazi ama umaskini, hiyo ni giza. Yesu ni mfalme wa huu ulimwengu. Do you know what is in the kingdom? Kwa kingdom ya Yesu Kristo kuna kila kitu, ila hakuna umaskini. Sasa basi, ukimwita Yesu katika situation yako, ukimkubali Yesu na kumwita Yesu katika situation yenye huenda unapitia, wacha nikwambie, hilo giza litaondoka. Hilo giza lenye ambalo naliona ni kuwa huoni ukienda mahali popote, litaondoka. Hilo giza lenye unaona watoto wako wamekuwa wakorofi, ni kuwa baada ya kuwa wewe umezaa watoto, badala ya kuwapeleka katika madhabahu ya Mungu, uliwapeleka katika mizimu, umewaeka huko gizani.
Kuwatoa gizani ni ukiri, uchukue hao watoto uwapeleke kwa nuru ya ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Nao utaona tabia zikibadilika katika kila jambo unalolifanya. Huenda yani miradi yako, unafanya mradi huu, project hii ina fail, project hii ina fail. Mwalike Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu. Hakuna kitu kitafeli. Kitu chochote kikiwa ndani ya nuru, hata kikiwa 100 miles away, kitaonekana tu pale kuna light, itaonekana hata ukiwa mile mia elfu ngapi, as long as hapo mahali kuna light itaonekana. Na ukiwa na Yesu Kristo, hiyo ni light ambayo haizimiki. Utang'ara mahali popote unapoingia, as long as uko katika nuru ya ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo. Mkubali Yesu Kristo leo hii, na ukimkubali Yesu Kristo, watu wanaweza wakakuongea vingine, kwa sababu utakuwa uko katika nuru, na ile nuru huwaga haifichiki. Kuna matajiri wenye ambao unajua tu wale ni matajiri. Kwa sababu gani? Huenda wako katika nuru ya Yesu Kristo. Sasa basi, wewe ndugu na wewe dada na mimi hapa, tuwe katika nuru ya Yesu Kristo. Hata tukaekwa umbali gani, tutang'ara tu, kwa sababu Yesu peke yake ndio nuru wa hii ulimwengu. Katika ile maisha yenye unaona, katika zile vitu zenye unaona hizi kwako huoni, yani unaona tu kila kitu ni giza. Mkubali Yesu Kristo, hakuna kitu ingine. Kubali Yesu Kristo na Yesu atakufanya nuru, kwa sababu hapa kichwani kwako kukiwekwa kakitu kama kwa mfano kanang'ara na ni usiku, watu wataanza kusema yule, mbona kuna kitu inang'ara hapa? Sasa Yesu akiwa ndani yako utang'ara katika kila hatua yenye utakaofanya, katika kila kitu utakachogusa, Yesu atakufanya nuru. I'm repeating the verse. John chapter 8 verse 12. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Unataka nuru ya uzima? Mkubali Yesu Kristo. Unataka nuru katika biashara yako? Maana nuru ikiingia mahali popote kuko na uzima. Nuru ikiingia mahali popote, uzima lazima utapatikana. Nuru ikiingia kwa umaskini itahepa, hiyo umaskini itahepa, utabaki na ile utajiri. Lakini tumkubali Yesu kwa sababu yeye Yesu ndiyo nuru ya hii dunia. Yesu Kristo ndiyo nuru katika maisha yako. Ukimkubali Yesu Kristo, chochote ambacho kiko gizani kitatoka nje, utabaki na nuru. Na nuru ni Yesu, si kitu ingine, si kupelekwa kwa waganga ama kupelekwa mahali gani, hati twende ukasafishwe nyota, sijui twende ukafanye hivi, sijui wacha watu waje wasome kisomo. Achana na hiyo story. Mkubali Yesu tu katika biashara, katika kila kitu, mkubali Yesu Kristo tu, si kuinvolve na vitu vingine. Ukiinvolve wewe mwenyewe, ukienda kujiinvolve na vitu vingine, hiyo biashara itakufa. Lakini ukimweka Yesu katika biashara yako, na yeye ndo nuru wa hii ulimwengu, wacha nikwambie, itang'ara. Yaani itang'ara. Unaweza kuwa umeanza na capital kadogo, Yulienda mpaka unashangaa, hii nilianza tu na 5,000, saa hii imefikia 500,000. You never know. Nuru ya ulimwengu ni Yesu Kristo peke yake. So Yesu akiwa katika hiyo biashara yako, katika ndoa yako, katika kila kitu chako, maishani mwako, hata magonjwa yatahepa, kwa sababu uzima huwa haina magonjwa. Sasa Article 2 inasema bali atakuwa na nuru ya uzima. Tukimkubali Yesu tutakuwa na nuru ya uzima. Ndugu zangu, tumkubali Yesu peke yake. Hakuna jambo lingine hapa, ni kumkubali Yesu tu. Kama hujamwamini Yesu, tafuta mahali ukaombewe na mtumishi wa Mungu, umkubali Yesu. Nuru itaingia paka kwa nyumba yako, paka kazini mwako, paka kwa biashara yako. Mkubali Yesu tu, wacha kutegemea hizo vitu. Tushukuru Mungu na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo limepita. Mungu, tunaomba ukapate kuliweka ndani yetu, likaweze kutuongoza kila kukicha, siku baada ingine. Mungu, ukawe nuru katika maisha yetu, utupe uwezo wa kuona kutoka kwako na kusikia kutoka kwako. Mungu, walio wagonjwa, Mungu ukapate kuwapa nuru ya uzima, nuru ya afya njema katika mili yao. Wanaotafuta kazi ama kushughulika kwa mambo mengine ambao wanaona ni kama yamekwama, Mungu ingilia kati, Yesu Kristo, ili ukawe nuru katika maisha yao, wape uzima na afya tele, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.